Ni muda imenipa kisogo, eh?
Aha.
Yeah, si nilikuambia mito, milima na mabonde tutavuka.
Ehe. Eh.
Lazima injili ya hesabu ienee.
We.
Wacha niende niguzie matrix.
Kaieneze basi.
Haya. Onyesha watu kazi yako, waache kusema uko na majini. Onyesha watu kazi yako, waache kusema unafanya wash wash. Juu sasa hii kitu ya ati wewe unakuanga tu na pesa. Ati wewe huyu ni wa ako na pesa. Tutakushuku wewe. Tutakushuku. Tuonyeshe kazi yako, tukuje hata tusupport, tununue kitu unauza. Nikikwambia nitakupigia simu, nitakupigia, sawa? Hata ukae uone ni kama wiki imepita na nilikuambia kiasi tu nakupigia. Ngoja kiasi, nitakupigia mimi ndio nimesema. Mambo ya kunipigia simu ati si ulisema kiasi tu unanipigia. Mimi ndio nitaamua nitakupigia saa ngapi, sawa? Hata mwaka iishe, ngoja kiasi nakupigia, sawa? Mimi kwa wakati wangu nitaamua nakupigiaje, sawa? Na wale ambao tunawapigia simu na mnaanza kujifanya busy na uko kwa simu yangu, niambie uko busy, nipigie baadaye. Ati tuko na kwa simu na mimi, alafu unaanza kusema oh, toa hizo vitu, nisaidie, nisaidie hiyo receipt, fanya hivi. Uko na mimi, malizana na vitu unafanya. Wacha kuongea na watu wengine nikiwa kwa simu. Hiyo ni upuzi gani?
Mwalimu, mwalimu hesabu namna gani?
Ndio, niko sawa.
Si wewe ndio games master leo ni zonal games competition.
Hiyo najua eh.
Aha.
Lakini unajua nimewapea waende na mwalimu wa history kwanza eh.
Aha.
Niguzie hesabu probability kidogo hawa watoto wa form 4.
Aha.
Eh.
Oh.
Najua hao watoto huomba sana sisi walimu tukue wagonjwa eh.
Eh.
Lakini mwalimu wa hesabu hawezi kuwa mgonjwa.
Ah.
Hawezi?
Ah.
Wewe ushaiona mwalimu wa hesabu mgonjwa?
Hapo sijaiona.
Labda wa Kiswahili, wa CRE, lakini wa hesabu Mungu amesimama na sisi.
Aha. Kabisa.
Amesema lazima hesabu ifunzwe kutoka mwanzo hadi mwisho hii dunia.
Eh.
Na kuko hivyo.
Eh, ni ukweli.
Kutukasirikia hata walimu wa hesabu hatukui wagonjwa.
Eh.
Niko hapa Mary Show kidogo. Ukipatana na mtu wangu anafanya vituko huko nje, tafadhali naomba usiniambie. Sawa? Wacha mimi nimpate. Mambo ya kuniambia oh, nimeona mtu wako sijui anaingia wapi, oh ako na mtu mwingine, oh ana cheat. Wacha mimi nimpate. Sawa? Kama aliniambia oh ako na anko yake, ako na anti yake, na wewe ukamuona na ukaona huyo sio anti yake, usiniambie. Mimi naamini kwamba huyo atakuwa ni anti yake, sawa? Huyo atakuwa ni anko yake, sawa? Mimi usikuje kuniambia unaniumiza. Mambo ya kuniambia oh tumemuona sijui anaingia kwa Wacha mimi nimpate ndio nitaamini, kwa sababu wewe utaniambia hiyo, alafu yeye atakuja na ukweli yake ambayo iko na PhD, na nitaamini hii yake na nitakuchukia wewe, sawa? Wacha mimi nikae tu na stress yangu, ikinilemea ninaingia hospitali napewa dawa. Lakini watu mnakuanga wafani sana. Unaongea na mtu kwa simu, unasikiza conversation na ujui ni nani. Mpaka anafika mahali unasema unaitikia na ujui ni nani. Sasa simu ikishakatika ndio unauliza na alikuwa nani huyu? Kama ukumbuki mtu mwambie, tebu nikumbushe tulipatana wapi. Wacha kusikiza conversations tu. Wengine mnakutana na mtu anakupigia story vile mnajuana, kumbe anakuconfuse. Wewe unasema ndio, ndio ilikuwa sawa, na ukumbuki. Wewe wacheni hizo vitu bwana. Kama nimekupigia story na sio yako, sema pole, unapigia the wrong person, labda umenifananisha. Mambo ya kusikiza tu, alafu ukishapita unasema na huyo alikuwa nani huyo? Wacheni hizo siasa. Na wenye mna haya gari, ukihaya gari haya yenye inakaa hii kweli inaweza kuwa yako, sawa? Sababu kuna wengine una haya alafu tunaona kabisa hii huwezi kuwa nayo. Haya gari size yako, tukiangalia hivi tunaweza shuku hii ni yako ama sio yako. Wacha kutufanya tukue sure, tutaki kukua sure. Kitu uko naye yote ikukae. Kama saa hii mahali niko, si unaona mimi nanunua shamba, nakaa tu nakaa kununua shamba. Mi nayo sitakataa kukula ati sijalipa rent. Rent ndio kitu ya mwisho mtu anafai kufikiria. Kula ushibe, alafu unaona hata akikufungia Hata ufungiwe uende ulale kwa kichaka. Mtu ameshiba asikiangi baridi. Sawa? Fukuzwa, enda ulale huko kwa mitaro. Eh? Unageuka tu unadhani ni duvet. Mtu ameshiba asikiangi baridi. Unajua rent ni mingi sana. Rent ni pesa mingi unapea mtu tu ati amekaa. Ati mwenye nyumba amekaa tu anangoja pesa yako. Pesa imefanyiwa kazi hivyo. Eh? Kama unajua ukibebwa kwa gari unalalanga. Sawa? Make sure mtu ambaye umekaa na yeye unamjua. Sawa? Kwa sababu hii mambo ya unaingia kwa matatu, mtu amekaa hapa umjui, ushaanza kumlalia. Eh? Mtu ametulia pale, anashtukia amemwagiwa ute, una kwanza wengine mnang'orota, eh? Uko kwa matatu unang'orota, wache hiyo. Kwanza wasichana nyinyi ndio mko na fujo sana. Mwanaume akijaribu kukulalia kwa matatu unamrusha kama mwizi. Eh? Whereas huyo mwanaume, wewe ukilalia huyo mwanaume anakuandalia msichana akijaribu kulalia mwanaume kwa matatu, mwanaume anajikaa vizuri, msichana akuwe sawa.
Guys, thank you so much for watching the Kontent Kartel. Thank you so much for coming back and watching. Kindly subscribe and don't forget again to come back and visit the Kontent Kartel compilations. I want to see you back again. And guys, we want to introduce you to the membership of the channel. Down there under the subscribe button, you can see the button written join. You can join the channel and be a member of the Kontent Kartel. That's one way of supporting us to bring more amazing content and be able to watch the videos as early as we upload. Before a video comes out public, we usually put it up for the members only. People want to laugh and crack their ribs. You want to have a good time. You can support the channel by joining and being a member. And we also asked you guys to tell us of the compilations that you like for us to bring. Is it TikTok compilations? Is it comedy compilations? Is it artist compilations? Is it even performing compilations? Just anything in the entertainment industry that you like to see at a go. You know, we have these short, short clips, but they're always too many to watch at once. So we help you by bringing them together in a compilation so that you guys can enjoy and have a good watching experience.